Eroni aje?
Shwari aise.
Barida.
Kama kawa.
Mambo nini?
Mzuka.
Mtu nani?
Naitwa Mustafa.
Mbona mmekasirika hapa nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta?
Si hawa wajomba wanatuzuia kuingia kuona wachezaji wetu wakiwa wanafanya mazoezi aise. Wao wenyewe wako nao wanawaangalia sembuse sisi. Hawajui tunavyoipenda klabu yetu aise.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmekasirika kwa ajili hiyo.
Hivyo tu maana si sasa sio watu wabaya, hatuna hata risasi, hatuna bomu, mabomu mfukoni, hatuna silaha. Sasa wanakuja kutuzuia kuingia.
Yaani mlipofika hapa ilikuwaje? Mlipofika hapa ilikuwaje?
Sisi tumeomba tu kistaarabu kuingia kuona wachezaji wetu. Wanaanza kutunanili.
Wafanyaje?
Wanaanza kutuwekea ugumu.
Wakaanza kuwekea ugumu.
Ikabidi tuanzishe fujo hapa tukapiga mageti bwana watu wanatukazia.
Mlikuwa mnapiga ile mageti?
Tumepiga hadi mageti hapa hata waelewi.
Lakini kwani utaratibu mfahamu kwamba wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi hampaswi kuingia?
Hiyo sheria mimi sijui.
Haujui sheria?
Hiyo mimi sijui. Hiyo ni Mimi Simba.
Wewe ni Simba. Ulikuwa unatamani kwenda uwanjani kumuona nani?
Mimi kwanza mchezaji wa kwanza ambao natamani kumuona ni Elie Mpanzu Mkemia. Elie Mpanzu.
Yaani wewe lengo lako muone Elie Mpanzu.
Wa kwanza huyo kwanza.
Wa pili. Wa pili.
Wa pili Jean Charles Ahoua.
Yaani hapa hasira zako ni umuone Ahoua muda huu.
Hivyo tu.
Ndio kinakuuma. Na Mpanzu muone Mkemia.
Bana.
Wewe unamwambia nini Ahmed Ally anakusikia?
Ahmed Ally. Ahmed Ally atakiwa atoke nje hata atusikilize sisi wana Simba tuzungumze naye.
Niliona mnataka muongelee nini?
Tumpe malalamiko yetu aise. Maana sisi tunaamini akija hapa ataturuhusu kuingia, sisi tunaamini hivyo.
Malalamiko yenu ni yapi?
Eh?
Malalamiko yenu sana sana ni yapi? Malalamiko yenu.
Yaani hapa kwa hii sasa hivi hapa ni kuona wachezaji wetu wakiwa na pasha pasha hapo.
Hebu njoo bwana. Nani huyo analalamika?
Ni nanilia Teba.
Unasemaje roho?
Baba, wananchi wa sisi wananchi wa Arusha tunaimisi sana Simba yetu. Kwa hiyo wakija turuhusuni tuangalie jamani.
Kwani wewe pressure yako ni nini? Kesho si mechi?
Hapana, tunataka tuone leo wachezaji live.
Tuna kiu kuona mazoezi.
Tuna kiu huku Arusha ndugu zangu.
Sasa mazoezi utaratibu si mnafahamu?
Ndio. Haya tuifahamu ya Arusha.
Mnaruhusiwa.
Tunaruhusiwa. Maana
Wewe mmesharuhusiwa, mmesharuhusiwa.
bwana mwaka jana Yanga wamekuja hapa tumewaona.
Tulikuja na KMC hapa. Hili jukwaa lote lilijaa. Tulikuwa tunaangalia mazoezi tu.
Siku
Mko juu.
Hapa hivi.
Wewe ndugu yangu umekasirika kwa sababu gani?
tumekasirika kutokana haturuhusiwi kwenda kuangalia Simba yangu.
Unapenda sana Simba yako
Naipenda sana kuliko mke wangu.
kuliko mke wako?
Ndio.
Ngoja kwanza. Oya taratibu kwenye kamera hapo.
Babake
Wewe lina kamera bwana, lina kamera. Eh bwana, unasemaje bwana? Unasema unapenda?
Naipenda Simba sana kuliko mke wangu.
Wewe. Sasa mfano mke wako anakusikia muda huu unaipenda Simba kuliko mke wake, utakula leo vizuri nyumbani?
atajisikiaje?
Yeye mwenyewe anaelewa, yeye mwenyewe anaelewa.
Unajisikiaje mke?
Nimemuoa nikamwambia naipenda Simba kuliko.
Yaani ulivyomuoa. Bas, umekwisha, imekwisha. Yaani wewe wakati unamuoa mke wako ulimwambia nini mwanzo?
Nimemwambia hivi, mke wangu naoa, lakini usiponione saa 4 ya usiku niko huko naangalia Simba. Naipenda sana Simba yangu.
Rudi hapo. Kwa hiyo leo uhakika wa kula uko pale pale.
Uhakika kula ipo, maana ninavyomuoa nimeshampa tahadhari kuwa naipenda Simba, hata nisipokuja saa 4 nipo naiangalia game yangu.
Sawa sawa. Na leo unaumia kutokuona wachezaji wako.
Naumia sana.
Kama na
Kana huko Arusha hatuna timu ambayo inacheza ligi kuu.
ndio.
Leo hii Coastal Union imetupa faraja, ndio tumekuja kuangalia tu wapi tuone tu wapi.
Unamwambia nini Mheshimiwa Paul Makonda kuhusiana na Arusha kuwa na timu ya ligi kuu?
Tunamwomba Paul Makonda, mheshimiwa wetu, baba wetu wa Arusha, naomba tuletee timu ya kushiriki ligi kuu.
Rais wa Chuga.
Tunamwomba
Rais wa
Wa Chuga.
Rais Achuga, tunamwomba tuletee timu ya ligi kuu hapa Arusha
kwamba ipatikane.
ipatikane.
Wala asante sana. Eh bwana, nilikuwa nakusikia hapa, hebu njoo. Ngoja kwanza, ngoja kwanza nibonge na huyu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nana nakuwa mlinde hii bwana. Haya. Umeshakaa sehemu yenyewe. Eh bwana ni aje? Sogea huku hivi.
Safi safi safi.
Mambo ni aje?
Poa poa.
Wewe nani?
Mimi naitwa Yohana Mole.
Yohana, sogea nyuma, sogea nyuma.
Ya.
Wewe Yohana, wewe naona ni miongoni mwa watu wenye hasira.
Ndio. Ndio, hasira.
Kwa nini? Hasira kwa nini?
Kwanza mimi ni mtu mwenye hasira.
Lakini hasira yangu ya leo nimechukia sana kwa sababu walipoingia,
Endelea wewe, endelea kuongea.
ndugu mtangazaji, mimi kwanza sina furaha sana kwa sababu tumenyimwa kuingia kuangalia wachezaji wetu wa Simba. Kwa nini watunyima kuingia? Sawa? Kwa hiyo tunaomba sana uongozi wa Simba Simba wanapokuja huku Arusha tuingie tuangalie wafanye mazoezi wao, kwa sababu sisi kwanza tuna support Simba yetu.
Sawa. Ebana, wajibie tu kidogo, walalamika. Walalamika. Okay, sawa. Wewe umekazi, wewe una hasira kali.
Ndio mheshimiwa.
Kesho si ni mechi ya ubingwa?
Ndio.
Kesho si mnawahi?
Kesho tunawahi mapema sana.
Mmeshakata tiketi?
Ndio. Mapema sana.
Ebana, ubingwa mnachukua?
Ubingwa miguu. Inshallah tutachukua. Inshallah.
Mbele ya Yanga mtakwenda.
Nikwambie kitu mwanangu.
Au mazuri, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Bana, mashabiki wa Simba wako wengi sana hapa nje, zaidi ya mashabiki 800 hadi 1000. Hii inaashiria kwamba wanaipenda timu yao, lakini wanatamani sana kuingia uwanjani na wanalalamika kwamba hawajaona wachezaji.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Arusha, wameonyesha mahaba makubwa juu ya timu yao. Kila mmoja naamini anajua kwamba mechi kesho, lakini leo kwa sababu anajua lazima kuna section ya mazoezi, lazima kujiangalia timu yao. Lakini niwaambie mashabiki, kawaida ya section ya mwisho ya mazoezi siku zote tunakwenda kwenye vita. Uwezo ukaruhusu, kuna namna ambavyo kila shabiki anaweza kwenda kuangalia, kwa sababu lazima tukubali kuna mashabiki ambao watakwenda kwa nia nzuri na kuna mashabiki ambao watakwenda kwa nia ofu. Kwa mujibu wa taratibu siku zote, siku ya mwisho section ya mazoezi hakuna ruksa kila shabiki ambaye anaweza kuruhusiwa kwenda kuangalia mazoezi. Kimsingi wao uvumilivu, kesho tunakuja katika mechi wanahitajika uweze kufika katika uwanja Sheikh Amri Abeid mjini Arusha ili kuhakikisha kwamba kuja kuisupport timu yao.
Simba anacheza na Coastal Union, huwa inakuwa mechi ngumu sana kwenye dimba hili la Sheikh Amri Abeid, lakini pia raundi ya kwanza mliishia 2-2. Kesho mnamkosa Kamara kwa taarifa zilizotoka, lakini pia Che Fondoh Malone. Ni mechi ya namna gani ambayo mnakabiliana na kina Mabadi Maulidi yule wa Coastal, kina Mubarak na wengine wengi?
Kwanza Simba tujae kucheza mechi nyepesi. Kila mechi ambayo Simba tunakutana nayo kama vile finali. Lakini kimsingi umezungumzia swala, kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa. Ni kweli kwa mujibu wa maelezo ya mwalimu tutawakosa, lakini kimsingi unatakiwa ujue kwamba Simba imesajili wachezaji zaidi ya 30. Kwa hiyo kwamba ukiondoa wawili wanabaki wachezaji zaidi ya 28. Mimi naamini kwamba wachezaji wapo wataendelea kuipambania.
Sawa. Bana, chuma ndio kama hivi kinatoka Kisugu bado tunaye. Chuma ndio kama hivyo. Chuma ya Simba ndio kama hivyo inatoka. Haya, chuma ndio kama hivyo. Bana, chuma inatoka. Hawa wote ni mashabiki wa Simba. Hawa wote ni mashabiki wa Simba walioko nyuma ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa Arusha A Town. Mara baada ya mazoezi gari ndio hivyo linatoka sasa. Mara baada ya mazoezi gari ndio hivyo linatoka likiwa limebeba wachezaji wa Simba. Awesu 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 amefunga dirisha. Gari hilo latoka. Bana, mnafurahia sasa, mnafurahi.
Ya, tunafurahi sana mwanangu kwa sababu kama tunaona wachezaji wetu hapa Awesu Awesu. Hapa pia tunaona Mohamed kule mbele ya gari pale mwanangu. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona. Na hapa tunaona basi letu la MBet la Simba Sports Club linapita hapa. Kwa hiyo mwanangu tunafurahi sana, tunafurahi sana. Oya, baya wewe. Baya wewe. Baya wewe kama dawa. Wewe kesho ni ubaya bora tu. Ni ubaya. Wewe mzangu unasemaje? Kesho ni 2-2. 2-2 mwanangu. 2. Ubaya bora. Kesho atoki mtu wangu kesho. Kesho mtu. Hamza, Hamza. Oh my God. Hapo sasa mwanangu. Ubaya ubaya. Ubaya ubaya wangu. Ubaya ubaya. Hamza. Hamza, Hamza. Hamza. Oh mwanangu.
Ndio.
Ubaya ubwela.
Dakika ni tatu. Ni tatu bila.
Baba.
Kuna hasira na huyu mpinzani wetu. Nasikia sasa hivi ameshashinda kwa mechi kwa kwanza. Kwa hiyo sisi kesho ni tunamuua Coastal, tunamuua hapa hapa kwake.
Kesho tunaua. Kesho mwanangu, kesho. Kesho hatuki mtu kesho. Bao hizo tatu. Ubaya ubwela kwisha. Yaani kesho bingwa. Nataka tulipe machungu. Hii machungu mbaya za mwalo tuletea.
Sawa mwanangu.
Kesho ni kwisha.
Sawa mwanangu.
Mapema sana nne.
Ngapi kesho hamna mnyonge.
Yaani kesho unaona namna sana kosa kimzaidi sana. Ni nne.
Hakika.
Yaani ni nne hiyo imejitahidi sana hapo amejikaza mbaya. Ni nne.
Simba! Ubaya ubwela mwanangu.
Sema kweli tu. Kocha atatusamehe.
Dada njoo, dada njoo.
Simba.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Namba moja mwanangu. Simba?
Nguvu moja.
Simba?
Nguvu moja.
Unaitwa nani dada? Unaitwa nani?
Zamzam.
Wewe ni Simba.
Eh.
Unaipenda sana Simba?
Sana. Moja.
Huyu hapa anaweza kuongea kwa nguvu.
Ah, kesho uhakika pointi 3 lazima.
Magoli mangapi?
3 uhakika, tunaondoka na pointi 3.
Hiyo jeuri mnatoa wapi?
Uhakika wachezaji wetu wenyewe wanajionyesha.
Nipangie kikosi chako dada.
Ah, hapo sasa maliza.
Najua wachache unaowajua. Wachache unaowajua.
Mpanzu. Mpanzu.
Anzia golini.
Kamara.
Mwandishi wa habari, mwandishi.
Kamara.
Mimi sawa sawa.
Mama anataja wachezaji. Mpe dada hapo, mpe dada aendelee.
Wewe endelea kuwataja.
Dada umeishiwa wachezaji.
Hapana, hapo kuna Pinpin Kamara, tunakuja na Mohamed Hussein, tuna Kapombe,
Shamsahau Zimbwe sasa.
Zimbwe Junior uhakika. Kuna Chasambi, kuna Ngoma, kuna Hamza, kuna Mpanzu.
Striker nani?
Pinpin Kamara.
Striker. Ye bwana, mtu anayejiamini kutajia kikosi cha kesho. Njoo hapa mbele. Haya, ye bwana huyu hapa.
Wekea mic vizuri.
Sawa sawa. Achia tu mic.
Safety 11 ya kesho naitwa Godfrey Valerian Mpinge.
Unaitwa nani? Nitajie kikosi chako cha kesho.
Kikosi cha kesho golini atakuwa Kamara, nambari 2 atakuwa Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe, namba 4 atacheza Abdulrazaki Hamza, namba 5 anaweza akamaliza huyu nani Shemaloni au yule Kalabwa, kwa sababu Shemaloni anaweza akawa na injury, sijapata taarifa zake. Atakuwa Kalabwa. Kwa hiyo atakuwa beki zile zitakuwa hivyo. Namba 6 pale atasimama Ngoma akisaidiana na Kagoma. Namba 7 atakuwa Mpanzu. Namba 11 anaweza akacheza Kibu Denis. Namba 9 pale tunamsimamisha mzee mzima Leonel Ateba Mbida. Namba 10 pale tunaweza tukamsimamisha Jean Charles Ahoua. Iko ndio kikosi cha kwanza. Kocha anaweza akafa mabao 2-0. Namba 9 ni mzee mzima Ateba. Ateba.
Simba Ubaya?
Ubaya. Ubaya.
Ubaya?
Ubaya.
Ubaya mwanangu.
Ubaya.